Karibu Tuzo Online.
Moja ya kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali wa soka ni tangazo la Mo 29 ambalo lipo nyuma ya jezi mpya za Simba zilizozinduliwa siku ya hii leo. Sasa baada ya kuwa na sintofahamu kubwa sana, Mo Dewji mwenyewe akaona isiwe kesi, ngoja atoe ufafanuzi juu ya kitu hiki ambacho kinaendelea. Lakini mjadala wa jezi za Simba umekuwa mkubwa sana siku ya hii leo, kila mtu akiongea la kwake, wapo walozipenda, wapo wanaoponda. Yote kwa yote, jezi zimetoka. Mtangazaji wa Clouds FM Privadihno yeye ameonyesha mapenzi yake hadharani kabisa kuwa jezi za Simba ni nzuri, akisema very simple, very classic, na akasema kwamba kwa maoni yangu, kwa misimu minne iliyopita, hii ndiyo jezi inayoona nzuri inayovutia sana kwa upande wa Simba. Jezi imeandaliwa. Hayo ni maoni ya Privadihno, na hiyo ikasababisha baadhi ya mashabiki kumbishia Privadihno, lakini yeye akaamua isiwe kesi, akawajibu hapo hapo. Mmoja akamjibu kwamba hata ingetengenezwa na malaika, as long as ni Simba lazima ungeiponda. Vaa jezi ya timu yako, acha kelele. Yaani kwa macho yako umeona design zinafanana, una shida ya macho. Akiwajibu mashabiki ambao walionekana kubeza maoni yake ambayo yeye ameyatoa. Sasa turudi kwenye hili la Mo 29. Kwa misimu takribani mitatu sasa, Simba wamekuwa wakiwa na matangazo hapo juu ya mgongo hapo, ambapo ndipo majina ya wachezaji huwa yanawekwa. Misimu miwili nyuma, Simba walikuwa na kitu kinaitwa Mo Halisi. Hii ilikuwa sabuni. Msimu uliopita Simba wakawa na Mo Protector, nayo ni sabuni. Msimu huu wamekuwa na Mo 29 ambayo kwa mujibu wa Mo Dewji, yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema Mo 29 ni sabuni. Kwa hiyo na hii pia ni sabuni, wanabadilisha tu majina, lakini ni ile ile sabuni kama ambavyo ilikuwa kwa Mo Halisi, Mo Protector pamoja na Mo 29. Hii ni sabuni ya kipande na tumekusogezea hapa, unaweza ukaiona hiyo hapo sabuni ambayo Mo 29 anaizungumzia, huku wengine wakiweka kejeli kwamba oh, tulizani labda ni tarehe ya kuzaliwa ya Mo Dewji. Hebu wewe tupe maoni yako juu ya matangazo na hiki ambacho kimeonekana kwenye jezi za Simba, wengi wakiwa wanatoa maoni tofauti. Na wewe tuandikie kwa upande wako, wewe unaonaje, kuna shida yoyote? Lakini pia utaona hata Real Madrid pamoja na Arsenal mwanzo walikuwa wanavaa Fly Emirates, lakini baadaye ikabadilishwa ikawa Emirates Fly Better. Ni mdhamini yule yule, lakini kaamua kubadilisha majina. Tuandikie hapo chini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi.